Naitwa Magnus Mahenge, naandikia gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja kwenye swali. Katika zile fedha trilioni 11, kama nimehesabia vizuri, kama ninavyotumia percentage, asilimia, karibu asilimia 75 zinakwenda kwenye SGR kuunganisha Kigoma na nchi jirani. Fursa hiyo mkoa wa Kigoma itaitumiaje kufaidika, kwa sababu ni diplomasia ya uchumi ya kimataifa?
Asante. Tunakwenda tunajibu moja moja au nitajibu kwa jumla?
Tumalizie maswali mawili.
Aha.
Naitwa Bahati Msanjila, natoka Crown Media. Ulizungumza kuhusiana na kudhibiti uhalifu, na ukiangalia miaka ya nyuma kidogo, Kigoma iliwahi kutajwa pia kuhusiana na vitendo vya ukatili. Kwa namna gani mmeweza kudhibiti vitendo hivi vya ukatili, lakini pia mmeweza kulinda mipaka? Lakini pia Kigoma imetajwa na hivi karibuni na Waziri wa Maendeleo ya Jamii kwamba ni mmoja kati ya mkoa ambao una watoto wanaofanyishwa kazi za mtaani. Kwa namna gani mmedhibiti? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni takwimu ya mwaka 2024.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maswali mawili naomba nikukaribishe ili uweze kuyajibu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa maswali yenu mazuri. SGR ni muhimu sana kwetu kwa sababu SGR tutashirikiana na mwenzetu wa Burundi katika kuijenga kutoka kwetu kwenda Burundi. Na unaposema diplomasia ya uchumi ndio hapo sasa. Wote ni mashahidi, tunajua maisha ya wenzetu yalivyo. Kwa hiyo ukizungumzia swala la mazao, tutapeleka mazao mengi sana kunako kwa wenzetu. Lakini tunapozungumzia swala la watalii, tutapata kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutakuzungumzia swala la investment, wawekezaji, tunaweka kwamba tutapata wawekezaji wengi. Lakini pia katika usafiri, tunajua kabisa SGR itasaidia watu wetu. Na nilikuwa nawaambia ndugu zetu wana Kigoma kwamba tukitwende wakati mwingine kuweka investment yetu Burundi. Burundi, ndugu zangu, sio siri. Wakati mwingine wanasema ni vizuri waje kufia Tanzania kwa sababu kule wanaona ni huku kwetu ni Dubai yao. Kwa hiyo masoko ya vitu vyetu vyote viko Burundi. Kwa hiyo hata unapozalisha unajua swala la soko sio tatizo, kwa sababu soko tayari tunalo. Shida tunakuta ni uzalishaji. Wewe hata mpaka sasa ukiangalia maji yetu mengi yanazalishwa huku yanakwenda kule. Kwa hiyo ni kwamba unapozungumzia usafiri kwenye zile aids of trade, swala la usafiri ni la msingi sana. Sasa swala la market tayari lipo. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni sisi tuimarishe usafiri, tuweze kupeleka mizigo yetu, tuweze kupeleka vifaa vyetu kule kwa wenzetu ambao tayari wanasubiri, wanahitaji msaada wetu sisi. Kwa hiyo kimsingi, ili tuweze kujenga uchumi wetu, uchumi ambao umekamilika, uchumi imara, hao wenzetu ambao wana matatizo lazima tu tap hizo opportunities zilizopo. Kwa hiyo ninaamini kwamba SGR ikifika Burundi tutafanya biashara zaidi na zaidi. Lakini kwa swala lako la msingi ambalo umesema, unajua ndugu zangu, hili swala la ukatili wa kijinsia ni elimu tu, na wala wakati mwingine enforcement haiwezi kusaidia sana. Watu wetu wakibadilika mindset, wakaona umuhimu wa kumheshimu kila binadamu na wakachana na zile mila potofu, mwisho wa siku nakuta tumekwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama mkoa, kazi yetu ya kwanza, vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, na hasa polisi ambao ni lead agency, huwa tunawaambia swala la kutoa elimu kupitia polisi jamii ni la msingi sana. Bahati nzuri wenzetu wamekwenda mbali zaidi, saa hizi wamepeleka polisi kata. Polisi kata na nafasi kubwa sana katika swala zima la elimu. Elimu kwa wananchi wajue, waachane na mambo ya mila na desturi. Kuna mila na desturi ambazo zinafaa na zingine hazifai. Kwa hiyo kimsingi ukishabadilisha mindset, matukio mengine unaweza kukuta hayawezi kufanyika kwa sababu tayari mtu amejua hiki ninachofanya ni kosa. Lakini la pili, baada ya kutoa elimu dadangu, kama mtu haelewi, sheria zipo. Tunachukua sheria, tunapeleka mahakamani. Sikutaka kusoma takwimu zao, lakini kuna watu wamepelekwa mahakamani kwa makosa ambayo wanayafanya. Naomba kuwasilisha. Naweza kukaa? Asante sana.
Tunakushukuru sana Mkuu wa Mkoa wa Kigoma kwa taarifa hiyo ambayo kwa kweli imevutia na imehamasisha wananchi na hata waandishi wa habari. Na sisi basi tunaweza kaja kutumia hizo fursa tukaja Kigoma ili tuwe wananchi wako.
Ndugu zangu.